Karibuni tena katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutaangalia ufaafu wa Anwani ya Kigogo. Kigogo ni tamthilia iliyoandikwa na Pauline Kea. Kigogo ni mtu mwenye madaraka makubwa kiutawala na tunamwona mhusika Majoka ndiye Kigogo. Tutaangalia hoja saba. Tunaona kuwa Majoka anatangaza kipindi cha mwezi mzima wa kusherehekea uhuru wa wanasagamoyo kwa kutumia madaraka aliyo nayo. Tunamwona tena Majoka anapandisha bei ya chakula katika kioski cha chakula kwa sababu yeye ana madaraka ya kufanya hivyo. Majoka pia anatumia mamlaka yake kutendea Ashua ukatili. Ashua ana majeraha kutokana na kichapo alichopewa. Isitoshe, Majoka anapanga kutumia mamlaka yake kuzima uchunguzi wa Tunu kuhusu Jabali. Tunamwona Majoka anatumia mamlaka yake kulaghai wananchi. Anachukua vilivyo vyao. Mfano, anafunga soko la Chapakazi ili ajenge hoteli ya kifahari. Zaidi ya hayo, Majoka anatumia mamlaka yake kumteka na kumtia ndani ya Ashua ili amtege Sudi kuja ofisini mwake. Na tukimalizia, tunaona kuwa Majoka anatumia madaraka yake kufunga runinga ya Mzalendo kwa kupeperusha maandamano ya kina Tunu. Nikihitimisha, hoja hizi zote zinatuonyesha kuwa Kigogo ndiyo anwani ifaayo zaidi katika tamthilia hii ya Kea. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.